Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili
Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 6, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Norbeti Askofu. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyo, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Norbeti alizaliwa mnamo mwaka 1080 Ujerumani. Awali yeye alikuwa akifuatilia anasa za ulimwengu mpaka Mungu alipomuongoza kama Mtakatifu Paulo kwa radi na ngurumo. Siku moja Norbeti alipokuwa akitembea kwa farasi katika shamba pamoja na watumishi wake, mara mawingu meusi yalitanda, ngurumo zikaanza kunguruma. Mtumishi aliogopa sana, akamwambia bwana wake, "Turudi, Mungu amekasirika." Hajadiriki kumaliza kusema maneno hayo, mara sauti ikasikika kutoka mbinguni ikamwambia, "Norbeti, nilikuchagua kulisimamia kanisa langu, nawe wazidi kutoa mfano mbaya kwa watu wangu." Hapo radi ilipasua mawingu ikaanguka chini. Norbeti alianguka chini nusura kufa. Alipopata fahamu, sauti ya Mungu ikasema kwa mara ya pili, "Acha ubaya, tenda mema na roho yako itatulia." Hivyo ndivyo Norbeti alivyoongoka mara alipokuwa na umri wa miaka 35. Akaacha mambo yake ya zamani, akafanya kitubio mbele za watu. Alipewa upadri mwaka 1115. Kisha mafungo ya siku 40 akaenda Ufaransa, Ubelgiji na Ujerumani kuhubiri neno la Mungu. Kwa msaada wa wenzake waliokuwa wamejiunga naye, alianzisha utawa Premonstratensi au Wanorbeti na kuanzisha monasteri kadha. Mwaka 1126 aliteuliwa kuwa askofu mkuu huko Ujerumani. Akajishughulisha sana kurekebisha maisha ya dini na akaeneza imani ya Kikristo miongoni mwa watu waliokaa jirani. Alikufa mwaka 1134, akatajwa mtakatifu mwaka 1582.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Norbeti Askofu, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Norbeti Askofu, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.